We're right in it, so we just need to stay focused and take one at a time.
Huyo ni mchezaji wa klabu ya Arsenal Declan Rice akizungumzia uwezekano wa Arsenal kuweza kutoa ubingwa. Sijui tutajificha wapi wakiweza sepa na hilo taji bwana. Tuangazie msimamo unakaa vipi? Arsenal wapo katika nafasi ya kwanza, anaifunga tano bora ni Tottenham Hotspur. Mwenzangu Shafi Zele, zungumzia tu tano bora.
Tano bora Arsenal City hapa Arsenal mpaka City nafasi tatu ni alama moja. Na nimekuuliza kwamba City akishinda Arsenal ametembea na taji. Arsenal akimpiga City bado taji lijaenda kwa sababu kuna mechi ngumu sana.
Unamwacha nje Liverpool.
Liverpool mzuri. Lakini Liverpool ni timu ambayo sasa hivi inasuasua kuweza kupata zile alama. Ina watoto wadogo, alafu majeraha amekuwa kuwasumbua, ile inconsistency. Alafu pia ukiangalia mabao ambayo Liverpool amekuwa akifunga Mberia ni mabao ya huwa they are good in transition and counter attack. Arsenal na City they are good in build up and build up will give you a lot of goals than ile counter attack. Alafu Aston Villa na Tottenham Hotspur kufika katika tano bora, kumbuka kwamba Mberia kwamba timu ambazo zitakuwa zinamaliza tano bora zina uwezekano wa kuweza kucheza Champions League msimu kesho. Kwa hivyo Aston Villa iwapo atashinda mechi yake dhidi ya Wolverhampton Wanderers katika nafasi kubwa ya kuweza kufunga katika Champions League.
Tuangazie ligi ya Uhispania tuone mambo yako vipi. Amenipatia ukurasa wa pili, sawa, nzuri tamu. Manchester United wanafungua sita, kisha wanaofunga 10 bora ni Newcastle United wakiwa na alama 40, Manchester United na alama 47.
Huu msimu it's either upige United, it's either umpige ama akupige. Angalia katika win na katika loss. Amepigwa mechi 11, akashinda mechi 15, akapiga sare mechi ngapi?
Na tano.
Mbili peke yake.
Mbili pekee.
Na hapa United anapigania nafasi ngapi? Nafasi ya nne, nafasi zile tano za kwanza. United hapa wachezaji wawili wamerejea. Luke Shaw atakuwa anarejea siku za hivi karibuni, alafu Lisandro Martinez amerejea. United dhidi ya Brentford itakuwa inaamua msimu wa United utakuwaje. Iwapo watapigwa dhidi ya Brentford, basi ile msimu umeenda. West Ham wako vizuri lakini watasuasua, sidhani kama watakuwa wanaingia katika nafasi tano. Alafu Newcastle atapanda. Huyu atapanda. Atatoka nafasi ya 10 na hii atamaliza katika nafasi ya 8.
Haya, tuangazie ligi kuu ya soka kule Uhispania, La Liga, tuone mambo yako vipi hii leo. Basi Granada wanapiga dhidi ya Cadiz. Kwa haraka tu Bashir wako hapa.
Cadiz atampiga Granada.
Cadiz atakuwa anatoa ushindi siku ya Jumamosi. Tuone mambo yako vipi ukurasa wa pili, kama mwelekezi wangu Joan Pakubwa tanipa shanipa tayari. Tunatumia wino hapa kwa ajili yako mtazamaji. Getafe wanapiga dhidi ya Sevilla, Almeria wanapiga dhidi ya Osasuna, Valencia wapo Kiamboni wakiwakaribisha Real Mallorca, alafu Barcelona wakiweza kupiga dhidi ya Las Palmas.
Mabao katika pale Barcelona dhidi ya Las Palmas, mabao yatakuwepo. Sevilla atampiga Getafe katika ile mechi, alafu Real Mallorca atatoka sare. Hizo ndio mechi ambazo nafikiri zitakuwa na uzito mkubwa sana katika La Liga Jumamosi. Jumapili Celta Vigo na
Rayo Vallecano. Zungumzia tu zote.
Celta Vigo dhidi ya Rayo Vallecano, hii ni sare, sare nzuri sana ambayo itakuwa inatokea pale. Girona na Real Betis, Girona atakuwa rejea vizuri zaidi baada ya international break, atampiga Real Betis ambaye amekuwa akisuasua nafasi ya 7.
Naam.
Alaves dhidi ya Real Sociedad. Real Sociedad pia amekuwa akisuasua katika mechi tano ambazo zimepita, na hisi hapa Real Sociedad atampiga Alaves. Real Madrid dhidi ya Athletic Bilbao, hii ndio mechi kubwa. Hii ni under 2.5.
Zaidi. Under 2.5 kama wewe mwekezaji. Tuweze kuangazia hasa msimamo wa ligi hii unakaa vipi, jedwali la ligi kuu Hispania La Liga. Real Sociedad wanaongoza, Getafe wapo katika wanashikilia nafasi ya sita.
Sita nam.
Ameanza na ukurasa wa pili, ni sawa tu. Real Sociedad wapo nafasi ya sita, Getafe wapo nafasi ya 10. Zungumzia ukurasa wa pili huu kabla tuangazie wa kwanza.
Sociedad anataka kuingia katika top 5. Ukiingia katika top 5 umeingia katika Champions League. Sociedad ataingia katika top 5 bila shaka yoyote. Atarejea na kipigo sana katika kipindi hichi cha run in. Alafu Real Betis atashuka. Nafasi yake ni mbovu sana. Getafe pia anasuasua, sidhani kama atakuwa na ubora katika msimu huu.
Haya, tuangazie ukurasa wa kwanza ambao unahusisha viongozi ambao ni Real Madrid wakifuatiwa na Barcelona, Girona, Athletic Bilbao, Atletico Madrid. Girona na si kwamba wameniangusha, walianza msimu vizuri wakachangamsha game kule Uhispania, lakini mambo yao ni kama yanaenda yakikwisha, moto wa makaratasi.
Unaambiwa kwamba ngoma ya kitoto haikeshi. Na hii ilikuwa ngoma ya kitoto. Sasa hivi imeshindwa kukesha. Nafasi yake imeisha dakika kidogo tu baada ya first leg wakapotea. Girona na Atletico Bilbao, Girona hapa katika msururu hapa atashuka, atamaliza nafasi ya 4 huenda. Athletic Bilbao atapanda. Barcelona Atajaribu kufinya hii jedwali kuhakikisha kwamba hii mechi huyu Real Madrid akishinda hata taji asishinde katika na asiboast points nyingi. Kwa hivyo hapa nahisi pakubwa zaidi Barcelona atafinya ile jedwali, hizi alama 8 ambazo wamemshindia Real zitafinyika.
Na huenda mechi mbili zijazo zikaweza kuamua nani hasa atakuwa anakwenda na ubingwa kule.
Zikaamua, sure.
Tuangazie Uhispania kule, Italia kunradhi, tuone mambo yako vipi siku ya Jumamosi. Napoli wanapiga dhidi ya Atalanta, Genoa dhidi ya Frosinone, Lazio dhidi ya Juventus, Fiorentina waweze kuwakaribisha wana AC Milan. Mechi nzito zaidi hiyo.
Na wengi wajua wanasema kwamba AC Milan atampiga Fiorentina. Amini usiamini, Fiorentina atampiga AC Milan.
Atakuwa nyumbani na msururu wake umekuwa mzuri.
Atampiga AC Milan. Mzuri sana dhidi ya AC Milan asio nyumbani. Fiorentina atampiga AC Milan. Lazio Juventus sare. Genoa Frosinone, Genoa anaweza mpiga Frosinone lakini itaishia GG. Napoli Atalanta. Atalanta anaweza mpiga Napoli lakini kwa to be safe, Atalanta Napoli cheza GG and over 2.5. Yani both team to score and over 2.5 goals.
Over 2.5 goals zaidi, yani mabao matatu. Tuangazie siku ya Jumapili tuone mambo yatakuwa vipi. Amenipa msimamo sawa tu. Inter Milan wanaongoza, kisha AS Roma wanaweza kufunga tano bora hapa.
Hii ndio tunasema hii imeenda. Hii ndio jedwali ambayo tunasema hii imeenda kwa sababu Inter Milan hakuna jinsi yoyote ambayo AC Milan itafunga hii mwanya ama huu mwanya ambao uko hapa. AC Milan nafikiri Inter Milan ameshatembea na hilo jedwali, ashatembea na hii ligi. Juventus anashuka, anashuka, anadidimia na kudidimia katika mechi 5 zilizopita amedidimia. Roma anajaribu kupanda baada ya kumfuta kocha Jose Mourinho na kumpatia kazi De Rossi. Roma anafanya vizuri kweli kweli na huenda atapanda katika jedwali hili na kuweza kumaliza angalau katika nafasi ya 4 ama ya 5.
Ama ya tano pakubwa. Nilishakuulizanga pale mtandaoni nikakwambia kwamba je, hawa mahasimu watoka jadi wawili ligi kuu ya soka Uingereza wote wanasaka taji liwe liwalo katika ligi kuu ya soka Uingereza, Manchester City dhidi ya wana Arsenal. Je, ubashiri wako ni upi katika mechi hiyo? Nipitie jumbe tatu mbili alafu tufunganye vyetu bwana, twende zetu, au vipi Shaffie Zele?
Bila shaka.
Haya, jumbe mbili. Elvis Boy anasema Kitale nipo ndani, City all the way, City to win against Arsenal. In fact, correct score ni 3-2. First half nunge moja, second half 3-1. Finish mechi hii ikikamilika itakuwa 3-2 kwa faida ya bila shaka wana Manchester City. Huyu ni Kelvin Kipkoech. Go Gunners. Huyu ni Papa Loi Dia. Kisha wa mwisho anasema kwamba ni Richie Spice Manu, tuko live from Eldoret Kokwasi. Shaffie Zele msalimia, alafu Arsenali watachapwa vibaya sana na Manchester City bwana, funga twende.
Naona watu wengi sana wanasema kwamba wako ndani na wengi wanataka sana Arsenal ipigwe. Sijui kwa nini ile timu ni mbaya, watu waipendi hivyo. Kuna King Aizo, kuna Kate Twist anasema na Mange na Tizama. Brilliant One anasema yuko ndani, Racha Jose na kuna Atieno Minhera na namuona pia nani Kulecho ambao anasema kwamba wako ndani. Na Papa, nafikiri kwamba hii ni mechi ambayo kila mtu amekuwa akizungumzia. Hakuna haja ya kuandikia mate, lakini kinaweza kuambia Mberia, ile timu ni mbaya bwana. Ile timu ni mbaya bwana.
Siongezei wala siwezi kuondoa lolote, yote yatakuwa yanajulikana siku ya Jumapili ndani ya muda wa dakika 90. Naitwa Davis Mberia bwana, shukran sana Shaffie Zele, Radio Maisha. Mchuano kesho tunatangaza mechi ipi?
Newcastle dhidi ya West Ham, Chelsea dhidi ya Burnley, alafu Aston Villa dhidi ya Wolves, alafu baadaye tunamaliza Brentford dhidi ya Manchester United, hiyo ni saa 5. Jumapili Liverpool dhidi ya Brighton, alafu Manchester City dhidi ya timu ya Arsenal, mechi ambayo itakuwa live kule Expressway hapa karibu hapa Nairobi, karibu Imara Mall pale.
Nairobi.
Karibieni tuweze kufanya shughuli pamoja.
Haya basi tuweze kukutana tena siku ya Jumamosi, lakini leo usiku kipindi cha Football Sleep kitakuwa kinakujia moja kwa moja kuanzia saa 4 usiku. Hassan Juma, Moses Wahisi na Robinson Okenya. Lakini kwa sasa kuwa na jioni njema. Naitwa Davis Mberia, kwaheri.